سوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء الأجفان، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحنان، ويوم مرضت.
Allah alipomkamilisha maumbaji yake, akamsawazisha, akamtengeneza, akafanya kila kitu, akamuacha na kiwiliwili chake pas bila ya kumpuliza kwa roho. Alimuacha kiwiliwili bila ya roho kwa muda wa miaka 40. Na kama nilivyowaahidi, Allah Malikul mulki wa malikul muluk. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha' biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qa'idana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah, huwa al-ummi alladhi 'allama al-muta'allimin, wa huwa al-yatim alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin, wa huwa al-faqir alladhi قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا.
Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih, wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, ha nahnu al-yawma fi jumu'atina الثالثة أو الرابعة ما زلنا نعيش مع أبينا ووالدنا ونبينا آدم عليه وعلى نبينا وعلى جميع أنبياء الله أفضل الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa takriban ni Ijumaa yetu ya tatu au Ijumaa yetu ya nne, bado tunaendelea kuishi na mzazi wetu na baba yetu na mwanzilishi wa familia zetu, nabii wa kwanza kabisa katika manabii wa Allah jalla fi'ula, na ni mtu wa kwanza kabisa ambaye Allah amemuumba na kutokana na yeye tukatoka mimi na wewe, naye ni Nabiyullahi Adam alayhi salam. Khutba hii ya Nabii Adam alayhi salam, kwa taufiki ya Allah, kwa idhini ya Allah, kwa ruhusa ya Allah, tunatarajia kuimalizia Ijumaa ijayo insha Allahu Taala. Hivi sasa moja kwa moja tuende katika suali ambalo tulilijenga Ijumaa iliyopita. Idha kana iblisu khuliqa minan nari fakaifa yu'adhabu bin-nar? Ni suali ambalo wengi wetu huwa wanajiuliza, ikiwa Iblis ameumbwa kutokana na moto, vipi basi aadhibiwe kwa moto? Kaifa yu'adhibu an-naru an-nara, vipi basi moto uadhibu moto? Patakuwa na maumivu na uchungu, patakuwa na adhabu hasa ikiwa moto utaiadhibu kwa moto. Aljawabu, jawabu ndugu zangu, khalqul jinni minan nari hadha la yani annahum alana nar. Jawabu ndugu zangu, kuumbwa majini kutokana na moto, hii Haina maana ya kuwa hivi sasa majini ni moto. Hii haina maana ya kuwa hivi sasa viwiliwili vya majini ni moto. Haina maana hiyo. Wa innama kana asluhum nara, ama asili yao, matirio walioumbiwa majini ilitokana na moto. Kama anna al-insana kana asluhu tina, kama ambavyo mtu Adam na watoto wake asili yetu sisi tumetokana na udongo. Wa hadha la yani anna al-insana al-ana tinun, na hii haina maana ya kuwa mwana wa Adam ambaye ni mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza ya kuwa mili yetu ni udongo. Wakama anna al-insana idha udhiba au duriba bit-tini yata'allam, kadhalika al-jinnu idha udhiba bin-nari yata'allam. Kama ambavyo mimi na wewe asili yetu tulitokana na udongo, na hii haina maana kwamba hapa tulipo mimi na wewe ni udongo, ni viwiliwili vilivyotokana na nyama na mifupa na damu na vitu mbalimbali ambavyo Allah ametuumbia katika viwiliwili vyetu hivyo. Kama ambavyo mimi na wewe leo tukipigwa na udongo uliokauka, bila ya shaka tutaumia, tutapasuka, tutatokwa na damu, tutahisi maumivu, tutahisi uchungu. Basi hivi ndivyo ilivyo jini au Iblis. Kadhalika aljinnu idha udhiba binnari yataallam, majini vile vile kuanzia baba yao Iblis wakiadhibiwa kwa moto, bila ya shaka watasikia, watahisi, wataungua, watapata adhabu. Swali hili usiulize upande wa majini na baba yao Iblis, kwamba ikiwa wameumbwa kutokana na moto, vipi waadhibiwe kwa moto? Swali hili ligeuze upande wa pili kama shilingi, kwani shilingi siku zote huwa ina upande mbili. Weye ambaye hivi sasa sababu au asili yako ilikuwa ni udongo, je, ukiadhibiwa kwa udongo utaumia humi? Kama ambavyo utakavyoumia kutokana na udongo huo huo ulioumbiwa, naye ataumia kutokana na moto ule ule ambao ameumbiwa. Na hii ina maana asili yao majini, na hii ina maana asili yetu sisi wana wa Adam, asili yao walikuwa ni moto, nasi asili yetu tulikuwa na udongo. Ndugu zangu Waislamu, laqad jaa fi sahih, imekuja hadithi ambayo ni sahihi na ni maarufu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal arada alayya ash-shaytanu fi salati fakhanaqtuhu fawajadtu barda riqihi ala yadai. Moja ya masiku, na hadithi ni sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaswali anaswalisha, Iblis Shaitan alimpitia mbele yake live kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nikamkaba kwa mkono wangu wa kulia, akaunyosha namna hii mkono wake, anamkaba mtu. Masahaba hawaoni Mtume nini anafanya. Anasema nilimwachia kwa sababu mbano aliyopewa na Bwana Mtume ilimpelekea kukosa nguvu, kuutoa ulimi wake nje na kumwaga denda zake katika mkono wa Mtume Muhammad. Ndipo ikawa sababu ya Mtume kumwachilia mbali, kwa sababu anaona udenda wake umemdondoka katika mkono wake.
Na akautoa ulimi wake. Ikiwa ameadhibiwa kwa mkono wa Mtume na kukabwa tu alijisikia maumivu, hii ni mimbabi aula aje aumie siku ya siku atakapoadhibiwa kwa moto wa Allah jalla fi'ula. Hii ndio jawabu halisi ya suali letu la Ijumaa iliyopita, idha kana iblisu khuliqa minan nari fakaifa yu'adhabu binnar, ikiwa Ibilisi aliumbwa kutokana na moto, vipi basi au aadhibiwe kwa moto? Ikhwata lislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, falamma intaha Allahu azza wa jalla min khalqi Adam tarakahu jasadan bila ruh 40 sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kumuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, aina mbalimbali za udongo nilizowaeleza Ijumaa iliyopita kupitia katika Qur'ani tukufu, Allah alipomkamilisha maumbaji yake, akamsawazisha, akamtengeneza, akafanya kila kitu, akamuacha na kiwiliwili chake pas bila ya kumpuliza kwa roho. Alimuacha kiwiliwili bila ya roho kwa muda wa miaka 40. Na kama nilivyowaahidi, Ijumaa ya mwisho kabisa ya kumalizia khutba yetu hii adhimu ambayo inamzungumzia mzee wetu, mzazi wetu, baba yetu adhimu Adam alayhi salam, nitakuja na vitabu vyote nilivyovifanyia maraji ambavyo nimetoa haya yote ninayoyasema kupitia katika vitabu hivyo biidhnillahi jalla fi ula. Aliachwa kiwiliwili pasina kupulizwa roho baba yetu Adam kwa muda wa miaka 40. Allahu a'lam, miaka 40 ile ni hii ya kwetu ya duniani au ni ile ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani Allah anasema hakika siku moja tu ya kwenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na siku 1000. Sasa ikiwa ni kwa mahisabu ya huko kwake miaka 40, ukitoka hapa utafanya mahisabu itakuwa ngapi? Ikiwa siku moja ya kwetu ni siku moja ya mahisabu ya Allah katika mamlaka yake ya huko, sasa siku 40, miaka 40 ya kwetu itakuwa miaka mingapi ya huko kwake? Famarrat almalaikatu bihi fafazi'at minhu, malaika wakapita pale alipowekwa Adam, akakamilishwa, akatayarishwa, anasubiri sasa Adam kupulizwa roho. Fafazi'at minhu, malaika wakamuogopa, wakaogopa umbile lile, wakaogopa mtu yule, hawajawahi kuona mtu kama huyo, hali ya kuwa hana roho. Ndugu zangu, ni kitu kilichosimamishwa pahala tu. Wamarra iblisu bihi fafazia minhu, na Ibilisi naye akapita naye akaogopa. Wakana ashadda fazi'an minhu, na yeye ndiye aliyeonyesha hofu ya hali ya juu Iblisi katika kuhofia mwili wa baba yetu Adam kabla ya hata kupuliziwa roho. Alichoamua kufanya Iblisi, aliamua kujiipa kibarua, kana yamurru bihi kulla yaum, alikuwa sasa lazima kila siku akamzungukie baba yetu Adam kabla ya kupulizwa kwa roho. Alikuwa akimfanya nini? Fayadribuhu, alikuwa anampiga. Wayadkhulu min fihi wayakhruju min duburi, na alikuwa akimwingia mdomoni, anamtoka sehemu za siri, anampita, anapita kama panya, anapenya katika mwili wa mtu au katika tundu la kitu. Iblis Alianza kufanya hayo hali ya kuwa baba yetu hana roho, hajui chochote kinachoendelea. Na hata siku moja, kama ilivyokuja katika Qasasul Anbiya ambayo ni muhaqqaq iliyopitiwa na wanawachuoni wengi kabisa wa hadithi, akiwemo na Sheikh Al-Albani rahimahullahu wa rahima jamia ulamaina al-ajilla, aliwaambia malaika Iblis, la tarhabu min hadha fa innahu ajwaf, enyi malaika wa Allah, msimwogope huyu, huyu ni ajwaf, ay sahibu aljawfi alkhali, huyu ni kiumbe aliyeumbwa ambaye ni mtupu, yani ana kifua, ana tumbo, ni kitu ambacho ni mtu ambaye ameumbiwa na matamanio fulani. Kisha akasema wala in sullitu alayhi la ahlikanna, ninawahakikishia enyi malaika wa Allah, Allah akinisalitishia, akinipa pawa na idhini ya kumsumbua huyu, na hakikisha nitamteketeza huyu mtu, hali ya kuwa hamjui ni nani, ataitwa nani, atakuwaje, roho yake itakuwa vipi, pawa yake, mwili wake, maumbile yake, hajui chochote. Kiwiliwili tu kimeanza kumsumbua. Walaqad jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika Sahihi Muslim hadithi nambari 2611, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal kana iblisu yutifu bi Adam falamma raahu ajwafa arafa annahu khalqun la yatamalak. Iblis ni hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad, anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Iblisi akimzungukia, yutifu ay yaduru hawalaihi, alikuwa akizunguka pembezoni mwa mwili wa Nabii Adam kabla ya kupulizwa kwake roho. Falamma raahu ajwaf, kumbe alikuwa akimtathmini, akifanya research, huyu ni nani? Alianza kupata wasiwasi, pengine wadhifa aliyopewa Iblis ya yeye kuwa kiongozi wa mbingu ya dunia, labda huyu atakuja kumnyang'anya cheo chake. Alimchunguza vya kutosha, alipomkuta ni mtu ambaye ana jauf, ana kifua, ana tumbo, arafa annahu khalqun la yatamalak, akagundua Allah anamuumba kiumbe ambaye hawezi kujimiliki. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, ay la yatamalaku min aljui wa min alatashi wa min alshahwa, yani amegundua siku nyingi Iblis kwamba huyu anayeumbwa hichi kiwiliwili, huyu akipulizwa roho, huyu atakuwa ni mpungufu mkubwa, hawezi kujizuia na njaa, hawezi kujizuia na kiu, lakini pia hawezi kujizuia na matamanio. Na hapo ndipo Ibilisi alipotuweza sisi watoto wa Adam. Anapotupigia ni pale anapotupambia mambo ambayo kutokana na matamanio yetu sisi tukamfuata yeye na kumwacha Allah jalla fi ulah. Wa ba'da al-40 sana, na baada ya miaka 40 aliyokadiria Allah jalla fi ulah, nafakha Allahu ar-ruha ala abina Adam alayhi salam. Allah akampuliza roho baba yetu Adam alayhi salam. Fa awwalu ma dakhala fihi ar-ruhu wal hayatu, roho ilipomwingia, roho ili alipopulizwa Adam alipoanza kupata tu uhai na kufungua macho yake, kitu cha kwanza alichokifanya atas, akapiga chafya. Faqal, akasema alhamdulillah, akamshukuru Allah. Allah akamjibu akasema, yarhamuka rabbuka ya Adam, akurehemu Mola wako ewe Adam.
Baada ya zoezi hilo, haraka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa amri na agizo kama alivyotoa angalizo kabla ya kuumbwa kwake kwa malaika ya kuwa nitamuumba kiumbe kutokana na udongo, nitakapomaliza maumbaji yake mwangukieni kifudifudi, mwangukieni katika kumsujudia. Walipomaliza tu, na Adam yuko pale aliposimama, hakunyanyuka, hakufanya chochote. Baada ya chafya tu na kumshukuru Allah na Allah kumrejeshea kwa kumtakia rahma zake, Adam tahamaki anaona kundi kubwa la malaika wakimwangukia katika kumsujudia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitoa amri hiyo. Thumma amara Allahu jamia almalaikati bisujudi li Adam wa ma'ahum Iblis. Allah akatoa amri kwa malaika wote wamsujudie Adam na Iblis akiwa pamoja na malaika. Faasra'at almalaikatu bitanfidhi amri llah, malaika wakafanya haraka kutekeleza amri ya Allah na kumwangukia baba yetu Adam na kumsujudia. Imekuja katika Qasasul Anbiya ya Abu Ammar Mahmud al-Masri. Hii Qasasul Anbiya ni ya wanawachuoni wengi sana. Ipo ya mwanawachuoni Ibn Kathir rahimahullah ambayo ni mashuhuri sana, lakini ziko aina nyingi ala hasab za wanawachuoni wetu na wao namna walivyoelezea visa mbalimbali vya manabii. Anaeleza kuwa mwanawachuoni huyu, ambapo insha Allah Ijumaa ijayo nitawaletea kitabu chake na vitabu mbalimbali ambavyo tumevipitia. Fakana awwal, anasema mwanawachuoni huyo, malaika wa kwanza kabisa kusujudu alikuwa ni nani? Kwa sababu katika kutoa amri kwamba watu wasujudu, lazima katika kwenda kwa haraka kuna mtu atawatangulia wenzake au kuonyesha uharaka wa kutekeleza amri ile. Ikiwa leo duniani, walillahi almathalu al'a, ikiwa leo duniani kukiwa na mashindano tu hizi za kidunia, za baiskeli, za mbio, firimbi ikipigwa, lazima kuna mtu atakuwa yeye ndio aliyetangulia kidogo kuliko wenzake. Faman huwa awwalu malak sajada linabiyina Adam alayhi salam, ni nani basi malaika wa kwanza kabisa aliyewawahi malaika wenzake katika kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, narudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah kwa ukarimu wake na kwa rehma zake sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe na ikhlasi kwa ikhlasi za hali ya juu, lakini pia atupe ulinzi kutoka kwake. Fa awwalu malak sajada li nabiyillahi Adam alayhi salam, kama dhakara dhalika ba'du ulamaina al-ajilla, innahu Israfil alayhi salam. Malaika wa kwanza kabisa aliyewahi kumwangukia kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam, innahu Israfilu alayhi salam, ni malaika wa Allah Israfil.
Akasema mwana wa chuoni huyo katika kitabu chake Qasasul Anbiya, anasema zawadi ambayo Allah amempa kwa sababu ya yeye kuwa wa kwanza kutekeleza agizo na amri yake, fakataba Allahu ala jabhatihi al-ayman al-Quran al-Karima kullahu, Allah ameiandika Qur'ani yote katika paji lake la uso upande wa kulia. Yani katika paji la uso upande wa kulia wa malaika Israfil alayhi salam iliandikwa Qur'ani yote. Hivi ndivyo alivyoeleza, na baadhi ya wanawachuoni wakasema hizi ni hadithi za Kiisrailiyat ambazo hazifai tu kuzifanyia kazi, na wengine wakaona kwamba hapana, ni visa ambavyo vina ukweli ndani yake. Kwa hivyo mimi nimenukuu kwenu na nukuu ya hivyo vitabu nitavileta kwenu Ijumaa ijayo biidhnillahi jalla fi'ula. Hunaka sualun muhim, kuna suali muhimu sana. Limadha sajada almalaika li Adam ma'a anna as-sujuda la yajuzu illa lillahi jalla fi'ula? Kwa nini malaika wamemsujudia Nabii Adam wakati kusujudu kuna mstahiki Allah peke yake? Hakuna apasaye kusujudiwa isipokuwa Allah jalla fi'ula. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningelikuwa mimi Muhammad ninaruhusiwa kutoa amri kwa mtu amsujudie mtu mwingine, basi wa kwanza ambaye ningelimwamrisha asujudu, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Na kwa kuwa kusujudiana haiswihi kabisa, basi hilo na ndio maana sikulifanya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aljawab, jawabu: قسم علماؤنا الأجلاء السجود إلى نوعين أو إلى قسمين. Wanawachuoni sijda kusujudu wameigawanya sehemu mbili. Hunaka sujudu ibada wa hunaka sujudu tahiyya. Kuna sijda ya ibada ambayo haistahiki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sijda aliyosujudiwa Nabii Adam na malaika wote haikuwa sijda hii ya mimi na wewe tunayemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, sijda ya ibada, bali ilikuwa ni sijda ya hishma, bali ilikuwa ni sijda ya kumwamkia, bali ilikuwa ni sijda ya kumsalimia. Na kwa kuwa hili limethibiti kwenye Qur'ani, msujudieni Adam, kwa vyovyote hii haitaji tawili wala tafsiri wala falsafa. Mwenyewe ndiye aliagiza hilo na yeye haiko tayari kushirikishwa kwa vyovyote. Sijda ile si hii ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni ibara ani tahiyya, ni sijda ambayo ni ibara ya salamu au hishma au maamkizi kwa namna moja au nyingine. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hivi sasa baada ya kumaliza kusujudiwa malaika wote na Nabii Adam alayhi salam, Allah anaeleza picha ya tukio, namna ilivyokuwa na namna malaika walivyokuwa ni watiifu katika hilo, isipokuwa mtu mmoja tu ambaye kwako, kwangu, kwa mwingine, kwa yoyote yule mwenye akili anajua ni nani aliyekataa agizo la Allah jalla fi'ula, naye si mwingine ni Iblis alayhi ma yastahiqu min Allahi min al-la'ain. Kwa nini basi Iblisi alikataa kumsujudia Nabii Adam alayhi salam? Lakini kabla suali hilo nikupe hizi aya ndani ya Qur'ani tukufu zilizoelezea Namna Allah alivyoagiza na namna malaika walivyokubali na namna Ibilisi alivyokataa. Katika Al-Baqara sura ya pili aya nambari 34 Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na kumbukeni ya kuwa pindi tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa Iblisa aba wastakbar, isipokuwa Ibilisi alikataa na akatakabbar, wa kana minal kafirin, na akawa miongoni mwa wale makafiri wapingaji, aliyepinga amri ya Allah jalla fi'ula. Katika suratu Al-A'raf aya nambari 11 Allah anasema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa lam yakun minas sajidin. Ama hakika tumekuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawasemesha malaika kuambia msujudieni Adam, nao wote wakatekeleza amri, agizo hilo, wakamsujudia Nabii Adam, illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi, lam yakun minas sajidin, yeye hakuwa miongoni mwa wale walio sujudu kumsujudia Nabii Adam alayhi salam. Ama katika Suratul Hijri aya nambari 28 hadi nambari 31, sikiliza Allah alivyotoa agizo kwa malaika na Iblis akiwemo, lakini bahati mbaya Ibilisi akaendelea kukaidi amri ya Allah jalla fi'ula. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Nakumbukeni pindi Mola wenu, au kumbuka ewe Muhammad, pindi Mola wako alipowaambia malaika, hakika yangu mimi nitaumba kiumbe kutokana na udongo uliomkavu wenye kutoa sauti. Fa idha sawaituhu, pindi nitakapomweka sawa, wanafakhtu fihi min ruhi, na kumpuliza roho yangu, faqa'u lahu sajidin, mwangukieni katika kumsujudia. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, walisujudu malaika wote kwa pamoja, hakuna hata mmoja aliyerudi nyuma, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Aba, yeye alikataa, an yakuna ma'a sajidin, alikataa kuwa pamoja na wenye kusujudu. Katika suratu Al-Isra aya nambari 61 Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina. Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, nao wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Yeye akauliza, akahoji, akachallenge, akasema hivi mimi nimsujudie huyo uliomuumba kutokana na udongo? Katika suratu Al-Kahfi aya nambari 50 Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, kumbukeni pindi tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, nao wakasujudu, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi peke yake aliyekataa. Kana minal jinni, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbi, akaasi amri ya Mola wake. Katika suratu Taha aya nambari 116 Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba, na kumbukeni pindi tulipowaambia malaika msujudieni Adam, nao wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi, yeye amekataa. Katika suratu As-Sad au Sad, Allah anasema katika aya nambari 71 hadi 74, idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana min alkafirin. Kumbuka pindi Mola wako alipowaambia malaika, hakika yangu mimi ni mwenye kumuumba kiumbe kutokana na udongo, basi nitakapomweka sawa na nikampuliza roho yangu, mwangukieni nyote kumsujudia. Wakasujudu malaika wote kwa pamoja isipokuwa Ibilisi, yeye alitakabbar na akawa miongoni mwa wale waliokufuru. Hunaka sualun la budda minhu, kuna suali ambalo ni lazima tujiulize na lazima tuijibu ndani ya khutba hii ya Ijumaa. Hal iblisu kana malakun min almalaika? Je, Iblis alikuwa katika malaika? Aljawabu la, jawabu ni kwamba hapana. Wa alfu la au wa alfa la, hapana na hapana mara 1000, hakuwa miongoni mwa malaika. Idhan idha kana iblisu lam yakun malak falimadha umira bisujud? Wa jami'u alayati allati sami'naha tadullu ala anna alladhina umiru bisujudi humul malaika. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, Ibilisi si malaika na hakuwa miongoni mwa malaika na hakutokana na malaika, kwa nini basi aliamrishwa kumsujudia baba yetu Adam, wakati aya zote hizi tulizozisikia zote zinaelezea amri ya Allah ya kumsujudia Nabii Adam ilikuwa ikielekezwa kwa malaika? Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, jawabu la suali hili, lam yakun iblisu min almalaikati tarfata ainin qattu, kama qala dhalika Alhasan Albasri rahimahullah. Ibilisi hakuwa miongoni mwa malaika hata kidogo, kama alivyosema Alhasanu Albasri. Waqad halla alquranu alkarimu hadha alishkala qadima, Qur'ani tukufu ilikwisha tatua gogoro hili ya kuwa Ibilisi alikuwa malaika au hakuwa malaika. Qur'ani ilikwisha tatua gogoro hili miaka mingi sana. Bal wasarraha alquranu alkarimu bianna iblisa kana min aljin, na Qur'ani imeweka wazi kabisa kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana, kama ilivyokuja katika suratu Al-Kahfi aya nambari 50. Qur'ani inaweka wazi kabisa kabisa, tena ni kweupe kabisa, tena ni live isiyokuwa na chenga. Qur'ani inasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Kumbukeni pindi tulipowaambia malaika msujudieni Adam, nao wakasujudu, isipokuwa Ibilisi peke yake ndiye aliyekataa. Lakini Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Haina haja kupata taabu wewe mfuasi wa Qur'ani, haina haja ukapata taabu wewe mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Iblis hakuwa malaika. Ushahidi Suratul Kahfi aya nambari 50. Lakini kuna suali lingine, idha kana kadhalika falimadha aqabahu Allahu indama aba sujuda li Adam. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo na Qur'ani inathibitisha ya kuwa Ibilisi hakuwa malaika, na Qur'ani inasema ya kuwa inaonyesha wazi ya kuwa walioagizwa kumsujudia Adam walikuwa ni malaika. Wa idh qulna lilmalaikati, idh qala rabbuka lilmalaikati.
Na Ibilisi sio minal malaikati. Kwa nini basi Allah amemwadhibu Ibilisi na kumbe yeye sio malaika? Aljawabu min nahiyataini, jawabu nitakupa katika sehemu mbili. Annahiyatu alula, sehemu ya kwanza, al-amru lam yakun khasan bilmalaika, amri ya Allah, agizo la Allah alipoagiza Adam asujudiwe, amri ile haikuwa khas, special, maalum kwa malaika tu. Inma kana amman ala jamii sukani samawat, amri hii ilikuwa inawahusu malaika na wale wote wanaoishi mbinguni. Wakana Iblisu min sukani samai dunya, na Iblis alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakiishi mbinguni, tena alikuwa mbingu ya kwanza. Bal kana raisan lilmalaikati fi samai dunya, bali alikuwa ni kiongozi wa malaika wa mbingu ya kwanza, kama alivyotaja Ibn Kathir katika Qasasul Anbiya, ambayo ilihakikishwa na mwanawachuoni wa hadithi Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah wa rahima jamia ulamaina al-ajilla. Iblis kana kathira taa, alikuwa ni mwingi wa taa, wal ibada, alikuwa ni mwingi wa ibada, wataqarrubi ila Allah, alikuwa ni mwingi wa kujikurubisha kwa Allah. Wa kana jinniyan, lakini alikuwa ni jini, min qabilati Alhanni, alikuwa jini katika kabila ya Alhan. Kulikuwa na makabila mawili makubwa ya majini wakati huo, Alhannu walbannu. Iblis alikuwa kabila ya Alhannu, na ndio ilikuwa kabila tukufu katika makabila mawili ya hawa majini. Wakana yusamma Azazil, na alikuwa akiitwa Azazil. Waqad a'tahu Allahu arba'ata ajniha, na kwa ule utukufu ambao Allah amempa kwa sababu ya uchamungu wake, taa yake, kujikurubisha kwake kwa Mola wake, mpaka kupewa cheo ya yeye kuwa kiongozi wa mbingu ya dunia, lakini Allah alimpa mabawa manne. Falamma asa Allah wa aba an yasjuda li Adam, pindi alipomuasi Allah na akakataa kumsujudia baba yetu Adam, masakhahu Allahu shaitanan rajima, Allah ndipo hapo sasa alipomvua vyeo vyote, ndipo hapo hata yale manake majini wana mabawa jamani. Kuna kila aina ya majini, kuna majini wanaopaa. Katika vitabu vya ruqya huwa wanaitwa aljinnu at-tayyar. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa wale majini ambao Allah amewajalia mabawa, lakini mabawa yake yalikuwa ni manne. Ndipo Allah akamvua kila kitu kama ilivyokuja katika tafsiri ya Imam Tabari juzuu ya kwanza ukurasa 225 hadi 226. Sasa swali, baadhi ya watu wanataka lau wangelisikia wa idh qulna lilmalaikati wa liiblisa isjudu li Adam, na tumewaambia malaika na ibilisi pia msujudeni Adam. Kuna baadhi ya watu ili waridhike Ibilisi alikuwa ni muhusika, wao wangelisikia raha na yeye akatajwa kwa jina. Jawabu ni kwamba desturi ya Qur'ani, panapokuwa na watu wenye jinsia moja, asilimia 99 ni wao, asilimia 1 ni mtu mmoja, ni mtu mwenye jinsia tofauti na ile jinsia ya asilimia 99. Desturi ya Qur'ani huwa inachukua uwingi ule na haina desturi ya kuwataja wahuku na wahuku kwa wakati mmoja, isipokuwa itakapotokea tatizo katika hilo. Na ndio maana Iblis alitajwa, hakutajwa wakati wa agizo la kumsujudia Adam kwa jina, alikuja kutajwa kwa jina pindi alipokataa agizo, illa ibilisa aba. Na hii hata duniani katika hizi media za kawaida unaweza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete afanya ziara wilaya ya Temeke. Hii ukiangalia ziara utadhani peke yake, lakini ana watu wasiopungua hata 100 ngapi. Wakati huo kuna bodyguard ujue, inawezekana na mkewe yuko naye. Hao wote hawakutajwa, Kwa nini? Kwa heshima yake yeye hakuna haja yeye bodyguard ambaye ni brigedia mwenye nyota mbili, haiwezi vitu vyote vikatajwa. Lakini huyo bodyguard akipata tatizo katika kusimama sana, presha ikamshuka akadondoka, utasikia vyombo vya habari, msafara wa rais wilaya Temeke palitokea na matatizo, bodyguard wake alianguka. Mbona mwanzo hakutajwa kama alikuwepo? Kulikuwa hakuna haja ya kumtaja. Akitajwa rais, bodyguard naye yumo. Wakitajwa malaika mbinguni, maana yake Ibilisi naye yumo, kwa sababu agizo la Allah halikuwahusu malaika peke yao, bali iliwahusu malaika na Ibilisi na wanaoishi katika mbingu zote. Ama upande wa pili, inna iblisa kana ya'lamu ilman yaqinan annahu jinni. Ibilisi mwenyewe alikuwa anafahamu fika kabisa kwamba yeye ni jini na sio malaika. Wa annahu kana ma'muran bisujudi li Adam, na alikuwa anajua fika ya kuwa agizo la Allah la kumsujudia Adam naye ni muhusika. Wa ila, na lau ingelikuwa yeye hahusiki kama mimi na wewe tunavyojaribu kumtetea. Maana kuna baadhi ya wapenzi wa Ibilisi kwamba Ibilisi kaonewa kwa sababu baba yake ujue huyo. Sasa lau kama Ibilisi hahusiani na agizo la Allah, falimadha lam yaqul ya rab inna amra sujudi muwajjahun ila almalaika wa ana lastu min almalaika. Kwa nini alipoambiwa ewe Iblis, ewe Ibilisi, kwa nini hukutaka kumsujudia Adam? Kwa nini kusema ewe Mola, kwani mimi ni katika malaika? Hakusema kwa sababu anajua agizo la Allah naye pia linamhusu. Sana sana alipoulizwa alileta kibri, kama Qur'ani ilivyosema alipoulizwa ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kipi kilichokuzuia ukakataa kusujudu pindi nilipokuamuru ewe Ibilisi? Mbona kusema kwani ya Rabbi mimi si jini na wewe umewambia malaika mimi simo, sasa vipi unaniingiza mimi? Hakusema Ibilisi. Sana sana yeye alijibu akasema ana khairun minhu, mimi ni mbora kuliko huyu. Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, naye umemuumba kutokana na udongo. Kwa hiyo Ibilisi ndio anajua zaidi agizo la Allah la kumsujudia Adam, nani ilikuwa ikimhusu, malaika peke yao au yeye alikuwemo? Na lau asingelikuwemo, kwa falsafa yake, kwa ujanja wake, angetoka tu. Kwa hiyo alikuwa anajua, na ndio maana akasema siwezi kumsujudia mtu uliomuumba kutokana na udongo. Kwa hivyo ewe mwana wa Adam, hakuna haja ya kumtetea Iblis. Iblis maana yake imetokana ni jamu abalisa wa abalis, wa huwa aidan balasa bimaana turida. Iblisu wamesema baadhi ya wanawachuoni katika kamusi za Kiarabu, maana yake almatrudu ni mtu aliyefukuzwa. Ndugu zangu Waislamu, nataka sasa nimalize khutba yangu hii insha Allahu taala. Limadha aba iblisu sujuda li abina Adam? Kwa nini Iblis alikataa kumsujudia baba yetu Adam? Kilichompelekea Iblis kukataa kumsujudia baba yetu Adam, na ushahidi nitawasomea hivi punde kutoka katika Qur'ani tukufu, ni haya yafuatayo: Al-ujub, kujiona kwake mbora kulikoni mwenzake. Al-kibr, kibri ambayo ilimtawala sana. Al-hasad, gonjwa la husda ambayo mgonjwa wa kwanza katika viumbe wa Allah alikuwa ni yeye, na bahati mbaya amewaambukiza sana watoto wa Adam. Walhiqid, na chuki binafsi zisizokuwa na sababu, kaamua kumchukia Adam hali ya kuwa hakuwekwa hata roho na hata hamjui kwamba atakuwa nani huyu. Walqiyasu, na kingine kilichomfanya Ibilisi akatai kumsujudia Adam miongoni ni qiyas, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri, qasa iblisu wa huwa awwalu man qasa. Na aliposema Muhammad ibn Sirin, wama ubidat ash-shamsu wal-qamaru illa bil maqayis. Iblisi kilichomfanya, miongoni mwa sababu zilizomfanya akatae kumsujudia baba yetu Adam ni qiyasi, akili nyingi.
Kwa hiyo akaamua, yani kiasi tunaweza tukasema kwa Kiswahili cha kueleweka kama kulinganisha, kujilinganisha. Kajilinganisha na Adam, mimi nimeumbwa kutokana na moto, ye udongo, moto ni bora kuliko ni udongo, kwa hivyo mimi siwezi. Na mimi na wewe kifika sehemu kasema mimi kwa sababu ni hivi na huyu hivi, mimi siwezi. Mimi kwa sababu ni mkubwa kwa umri kuliko ni huyu, mimi siwezi kumwomba msamaha. Kwa sababu mimi najua zaidi dini kuliko ni yeye, mimi siwezi. Kule kujilinganisha, kujiona wewe ni zaidi ya mwenzio, wakati Allah anasema huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndio ajuae nani mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo Ibilisi, haya ndiyo yaliyomponza ndugu zangu Waislamu. Sikiliza hivi sasa tumalize na aya za Qur'ani ambazo alipoulizwa katika suratu Al-A'raf. Tutumie dakika 3 kumaliza khutba yetu. Aya nambari 12, alipoulizwa na Allah kama ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kipi kilichokuzuia ewe Ibilisi pindi nilipokuamrisha umsujudie Adam? Akajibu akasema ana khairun minhu, mimi ni mbora kulikoni huyu Adam. Kwa nini ewe Ibilisi, ubora wako ni nini? Khalaqtani min narin, umeniumba kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokana na udongo. Katika Suratul Hijri Allah anamwambia qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, akamwambia wewe Iblis, una nini? Kwa nini umekataa kuwa pamoja na wenye kusujudu? Akasema lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun, sikupaswa, haiwi kwangu mimi. Yani kiufupi, baadhi ya wanawachuoni wanasema Iblisi kilichomponza ni umimi, ana khairun minhu, ana, neno la ana, neno la mimi linatumiza wengi sana ndugu zangu. Akasema sikupaswa kumsujudia mtu ambaye umemuumba kutokana na udongo mkavu tena wenye kutoa sauti. Katika Al-Isra anasema aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie huyo uliomuumba kutokana na udongo tena wenye kunuka, wenye kunatanata. Na mimi ni moto bwana, moto na udongo wapi na wapi? Haya ndiyo yaliyomwangamiza Iblis alayhi min Allahi ma yastahiqu min al-la'ain. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Iblis kukataa, baadama aba Iblisu al-la'inu sujuda li abina Adam wastakbar, baada ya kukataa kumsujudia baba yetu Adam na akatakabbar, bal waasa amra maliki lmuluk, baada ya kuasi amri ya mfalme wa wafalme, madha faala Allahu bihi, Allah alimfanya nini? Wa kaifa hakama alayhi, Allah alimhukumu hukumu za aina gani? Wa Iblis amama almahkama alilahiyya aladila fi as-samai as-sabi'a, Iblis akiwa kotini katika mahkama ya kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mahkama ambayo chata yake ya nje, alaysa Allahu biahkamil hakimin, wakati malaika wote wapo, Adam yupo, Iblisi anampinga Mola wake waziwazi, bila ya uoga, bila ya adabu, anamkosea muumba wake aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Nini alimfanya Iblisi ambaye anastahiki laana za Allah subhanahu wa ta'ala? Fahakamat alayhi almahkama alilahiyya aladila thalatha hukma, mahkama kuu ya Allah imetoa hukumu tatu juu ya Iblis kutokana na kukaidi kwake, kupinga kwake, kukataa kwake kumsujudia baba yetu Adam. Fama hiya wa kaifa kanat wa kaifa kana raddu fi'li Iblis, ni zipi hizi hukumu tatu ambazo Allah alizitoa papo kwa papo kwa Iblisi mbele ya mahakama yake pindi alipokataa kumsujudia baba yetu Adam na alipokataa kufuata agizo la Allah? Na Ibilisi alipopewa hukumu hizi tatu alirejesha nini? Kwa kuwa ni kiburi, amekwisha jiona yeye ni mbora zaidi. Alisema nini? Madha hadath, yapi yaliyotokea? Wa madha jara, yapi yaliyojiri? Insha Allahu taala sanarifuha fi lkhutbati alqadima. Allah akitujalia haya na mengi tutakuja kuyajua katika khutba ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ba'id bainana wa baina iblisa kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma innana zalamna anfusana zulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.